J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Makosa makubwa.
Tumalizie kwenye hili bwana MTILASON. Tumeona kile ambacho kinachoendelea hivi sasa, mchezo wa baada ya hizi day, tukimaanisha Mwananchi, siku ya Mwananchi pamoja na Simba Day, tarehe 16 kama sikosei, utakuwa ni mchezo wa ngao ya jamii. Lakini ngao ya jamii hii bwana, kwa upande wa Simba wengi walitamani kumuona Jonathan Sowah kwa sababu ya vile ambavyo sajili yake na pia wanajua uwezo wake vile ambavyo ulivyo. Pengine angekuwa kwenye kikosi cha Simba alafu anaenda kucheza na Young Africans, ingetengeneza kivutio zaidi kwenye hiyo mechi. Watu wataka kumuona Sowah akiwafunga Young Africans, klabu yake pendwa. Tunasema klabu pendwa kwa sababu alipofika yeye mwenyewe alisema, mimi Yanga ni nyumbani, baba yangu ni Engineer Hersi. Sasa angecheza kwenye mchezo ingeongeza mvuto kidogo. Na pale ambapo walipokuwa kama wamempotezea usajili wake, watu walichukulia kwenda Simba Sports Club, kukubali kwenda Simba Sports Club kwake ni kama kwenda kulipa kisasi. Kadi nyekundu ina mgharimu ambayo alipata msimu uliokwisha kwenye michuano ya FA pale visiwani Zanzibar akicheza na hao hao Yanga Afrika. Pengine hii inaweza kwenda kuondoa mvuto kidogo kupungua, au pia hata timu mojawapo, ikimaanisha kwa upande wa Simba Sports Club kama confidence yao kushuka kidogo, na upande wa Young Africans kupata afueni kutokana na wanavyotambua uwezo wa Jonathan Sowah.
Sawa sawa. Na nianzie nyuma hapo ulipoanzia. Ni kweli kati ya Yanga na Sowah mwanzoni wote tunajua kulikuwa na mapenzi, na hata hiyo kusema yeye rais yake nani babake Engineer Hersi, kulikuwa na kitu kati ya Yanga na Sowah. Kulikuwa na kaupendo fulani mpaka ulipokuja kutibuka hapa mwishoni kutokana na makosa ya kinidhamu. Ndo pale Yanga walipoanza kumpotezea na yeye akaona basi kama huko hawana imani na mimi kwa sababu ya nidhamu yangu, ametokea mtu mwingine wa kuniamini na kunipenda ambao ni Simba. Pale ndo wadui ulianzia, yani ule na wadui tunaongelea wa kimpira sasa, si ndio? Kwa hiyo mimi naamini Simba mchezaji mwenyewe walikuwa na kitu lazima, yani mchezaji anataka unajua mpira ulivyo, usiponisajili lazima nikuadhibu. Sawa? Nadhani wanayo mchezaji. Lazima nikuonyeshe kwa nini ulifanya makosa, kufanyaje kuniacha. Hiyo lazima iwepo kwa mchezaji. Lakini Simba wenyewe pia kwa kaliba ya mchezaji aina ya Sowah wanaamini kabisa kuna kitu angekiongezea, kwa sababu namba zile alizozionyesha msimu uliopita zinambeba. Kwa mimi siwezi moja kwa moja kusema kwamba kutokuwepo kwake hakuna athari yoyote. Kuna athari ipo, ukiangalia alichokionyesha na alichokibeba moyoni, kutaka kuonyesha kwamba mimi naweza, na alichokionyesha msimu uliopita. Lakini kwa Yanga unaweza ukasema aweni au sio aweni, kwa sababu yao ameshacheza naye. Yaani Sowah yeye achana na Simba, yeye Sowah ashakutana na Yanga, lakini bado hakuweza kuonyesha kile ambacho alichonacho. Si umeelewa? Ingekuwa ni Sowah anacheza Yanga, si ndio, alafu anakutana na Simba, tungesema Sowah labda ana uwezo, anawaadhibu labda Simba, si ndio? Unakumbuka kuna goli la utata mashina. Lakini kwa Yanga kwa mara ambazo amekutana na Sowah, Sowah hakuwa tishio. Wewe umeona wamekutana tena kwenye fainali, tena kombe liko wapi? Uwanjani. Lakini Sowah bado hakuweza kuwa tishio. Labda tuongelee tu akiwa Simba anaenda kukutana na combination nyingine. Sawa? Kwa hiyo kwa wachezaji ambao wamewakuta Simba na yeye kwa namna anavyolijua goli, lazima kuna changamoto zingekuwepo, kuna kitu kinapungua kwenye hiyo dabi. Kwa sababu unavyomwongelea Sowah ndo striker ambaye tumaini la wana Simba kwa sasa. Hata ukisikia wamefanya pre-season unasikia kashinda huko Sowah goli moja. Ehe. Wana imani naye kubwa na wanamwona mtetezi wao kwa sababu wamepitia kwa kina Mukwala, kwa kina Ateba, kwa na mimi tunaye mtu mpya. Na wewe unajua mpira wa Kitanzania kipimo cha Simba ni nini? Ni Yanga, na kipimo cha Yanga ni Simba. Kwa hiyo hii ingewapa picha, je, huyu Sowah tuliye naye atakuwa jibu dhidi ya dabi mbili za ligi zinazokuja? Sasa ili jibu lao ili wangetakiwa walipate kwenye ngao ya hisani. Endapo Sowah angewaadhibu Yanga labda goli mbili, kuna confidence ingekuwa kwa Simba, akasema basi huyu Sowah tutamtumia sana kwenye ligi yetu kuwaua nani? Kuwaua Yanga. Wewe unakumbuka zamani kidogo Prince Dube yuko Azam. Azam alikuwa anamtumia Dube kama ndo silaha ya kuwaua nani?
Simba, si umeelewa? Mara zote ambazo wanakikutana, mara nyingi tuseme wakikutana Azam basi Dube lazima atawazibu. Umeelewa? Ukirudi nyuma kidogo, Azam hiyo hiyo walikuwa wanamtumia Sopu kama silaha.
Dube aliwafunga wote wawili Simba na Yanga.
Unaweza pia ukakumbuka Sopu alikuwa ni silaha kwa Yanga misimu michache, hata watu wakaamini kwamba Diarra anaweza kuwa kipa mzuri, lakini akikutana na Sopu Diarra atafanyaje? Atafungwa. Kwa hiyo inaondolea kipimo chao Simba kuona je, sisi tunapokuwa na Sopu na sorry, tunapokuwa na Soa alafu tuenda kukutana na Simba, inawezekana huyu Soa ndo akawa mtu ambaye anafuta uteja wetu, wewe unajua mpoteza mara tano mfululizo. Kwa hiyo kukosekana kwa striker ambaye wewe umemsajili ukiamini ndo anakuja kukua top scorer wako, alafu unakutana na mtu ambaye anataka kulipa kisasi, ni sawa sawa na kwenda vitani umesahau pisto muhimu ambayo ndo utaitumia kuulia adui, lazima ikuvunje nini nguvu, kwa sababu inabidi utumie silaha zingine ndogo ndogo ulizonazo. Kwa sasa hivi Soa ana imani kubwa sana, anaaminiwa sana na mashabiki wa Simba. Kwa hiyo mimi naamini kabisa, mimi binafsi siwezi kusema kwamba kuto kuwepo kwa Soa kwa Simba hakuna athari yoyote, ni uongo. Huo ni uongo kwa sababu Soa mwenyewe ameshakutana na Yanga mara kadhaa. Kwa hiyo naye anajifunza kupitia makosa yake kwamba nilikutana nao kwenye fainali sikuwafunga, yawezekana sikuwafunga kwa sababu 1 2 3. Inawezekana Soa ameshafanya homework yake kujua sikuwafunga kwenye fainali kwa sababu hii, lakini leo lazima niwafunge kwa sababu siku ile nilikosea 1 2 3. Kwa hiyo inapunguza kitu kwangu mimi, inapunguza kitu kote kote kwa mchezaji kulipa kisasi baada ya kutosajiliwa kama alivyoamini ilikuwa timu yake pendwa, lakini kwa Simba kuto testi makali yao. Mtihani namba 1 wa Soa wa kusajiliwa na Simba ni kuwafunga Yanga.
Hivi kati ya Young Africans na Simba Sports Club msimu huu sajili, tukimalizia hapo kwa haraka haraka, nani ambaye amefanya maingizo mengi sana? Yaani nani ambaye amefanya maingizo mengi?
Obviously tutasema ni Simba. Obvious.
Labda hii inaweza kuleta athari kuelekea dabi. Wachezaji wake wengi ambao wamecheza msimu uliopita na wamezoea dabi tayari, walikuwa wameshaanza kutengeneza muunganiko, wengi kwa wameondoka. Tukianza eneo la beki, Shemalon amecheza dabi kadhaa hapa, amecheza misimu miwili Simba Dabi kadhaa tayari amezizoea, anaingia beki South Africa wale. Lakini pia tunaona eneo la kati pale ameondoka Deborah Fernandez Mavambo, Okejepha hayupo, tunashuhudia Fabrice Luamba Ngoma akiwa hayupo. Hii inaweza kuwafanya wakaingia wao kama underdog, wanaenda kutafutana kwenye dabi.
Hiyo ni sahihi. Na mara nyingi nimekuwa nikiongelea tofauti, dabi ni kitu tofauti. Unajua dabi zimebeba vitu vingi sana moyoni. Dabi ni kisasi. Sawa? Dabi ni historia. Kwa unapoenda na mchezaji ambaye amebeba maumivu anaenda kulipa kisasi, ni tofauti unapoenda na mchezaji ambaye amekuta vita ipo katikati. Umeelewa? Kwa hiyo dabi inahitaji watu ambao wanaizoea, kwa sababu huwa anasema dabi ina joto nje ya uwanja, ina joto ndani ya uwanja. Unapozungumzia dabi ndio yale mambo unazungumzia watu walienda uwanjani, mara sijui akazuiliwa, utazungumzia watu wengine wana mara wachezi, mara wengine walikuja na wazee, mara wengine siku za dabi hawapiti getini, umeelewa?
Chesi, mambo mengi.
Wanaruka kwenye ukuta, hawatumii mabasi yao, mara wengine dabi gari inakuja uwanjani kinyuma nyuma, umeelewa?
Watu mpaka watumii mabasi yao
Mara wengine dabi unakuta hawataki kukaa chumba cha kubadilishia nguo. Kwa hiyo ukiacha tu ile dabi tunayoona uwanjani, dabi na makando kando mengi huku nje. Kwa hiyo kwa wachezaji wengi wanaokuwa wamekuja wanakuwa hawaelewi hivi vitu. Si umenielewa? Hizi dabi nafikaga tu watu hawapeani mikono. Unajua mpira wetu una utani wa jadi, imani ndogo ndogo. Kwa hiyo lazima piga ua. Unapokuwa na wachezaji kumbuka na kukumbusha maneno ya mwisho. Kuna mechi moja alikuwa Simba anaenda kuicheza nadhani finali. Kuna maneno mengi sana Luamba Ngoma aliongea, sijui unakumbuka. Yani aliongea ile maneno kwa uchungu kwamba sisi leo tunaenda kuthibitisha yani hao wachezaji ilikuwa mazoezini.
kwa mazoezini,
Yani hao wachezaji wana visasi dhidi ya dabi. Mchezaji aliyekuwepo ameshapoteza dabi 5 mfululizo, kuna kitu moyoni. Unajua wao huwa zinawanyima raha. Sisi ni labda ni washabiki au watazamaji wa mpira. Lakini anayecheza dabi akapoteza dabi, yani kuna amani ya moyo inapotea kwa sababu masimango, dharau, heshima inakuwa haipo.
na wachezaji wanakuwa atamani kuondoka kumaliza msimu bila kuweza kupata ushindi kwenye hiyo dabi. Maana unakuta mwingine mpaka anacheza mpaka anaondoka, mfano Fabrice Luamba Ngoma.
Hajapata ushindi dhidi ya Yanga Afrika.
Unaona? Kwa hiyo anaonekana kabisa, hata unaona ana kisasi, ana kitu, ana deni lake anahisi hajalilipa bado la heshima, kwa sababu hata kupendwa na viongozi wa hizi timu kunategemeana sana na hizo dabi. Tumeona miaka ya nyuma, wewe mwenyewe tu sio zamani sana, kuna miaka dabi imesababisha wachezaji wavunjiwe imani, inaonekana fulani na fulani na fulani waliuza mechi, ndio maana sisi tumefungwa. Kwa hiyo ni mchezaji gani ambaye anataka heshima yake ipotee na amani yake? Kwa sababu mkienda kwenye dabi mkapoteza, ukaonekana labda wewe ulipewa hela, ulifanya, kuna kitu kinauma. Ndio maana unaona mchezaji akienda kwenye dabi anajua kipindi fulani nishadharaulika au nishaonekana sio mwaminifu kwamba nimeuza mechi kwa sababu ya nini? Ya dabi. Kwa hiyo inapofika siku ya dabi anakuwa timamu 100% kuhakikisha hii mechi sisi tunashinda, kwa sababu tunapofungwa hizi mechi maisha kuanzia kwenye klabu mpaka mtaani yanaanza kuwa nini? Magumu yani. Wachezaji wenyewe wanaelewa. Mkipoteza dabi, furaha ya viongozi inakuwa haipo, thamani katika timu inapotea, mnaonekana kama vile ni watu tumewasajili, tumewaleta, lakini hampiganii nembo. Kwa hiyo mimi naamini uwepo wa wachezaji wa zamani unanogesha dabi kwa sababu wanaanzia walipoishia. Lakini unapokuja na wachezaji wapya wana muda kutaka kuelewa kwamba hii dabi tusiicheze kama mechi zingine. Ukipoteza dabi mwanzoni itakusumbua mpaka siku mnakutana tena, ndio utapata nafasi pekee ya kulipa nini? Kisasi. Lakini tumeshuhudia anayeanzaga kubeba ngao anakuwa na tumaini kubwa na anajiwekea asilimia kubwa sana za kufanya vizuri, japo sio ndo sababu, ila kuna ubabe na umwamba fulani, timu iliyobeba ngao inakuwa inatuna, inavimba sasa mwanzoni, kwa sababu mtu anakuwa amesajili, anajiuliza, je, usajili wangu ni sahihi? Mtajuaje usajili wangu ni sahihi? Naenda kwenye dabi ya ngao, naenda ngao napigwa goli 3, inaondoa confidence. Kwa hiyo inakushusha hata unavyoenda kuanza ligi, unasema da, yani nimetia hela zote alafu bado unakuwa mnyonge mbele ya ujamaa. Kwa hiyo inafanya kama ulivyosema mnakuwa underdog. Kwa hiyo kuingia kwa underdog ni sahihi kwa sababu wanaingia wakiwa wao ndo wanadaiwa kisasi. Umeelewa eh? Wao ndo Yanga endapo atashinda hiyo mechi sio kitu kipya, kwa sababu tayari anaendelea alipoishia, inahesabiwa tu ni dabi ya 6 mfululizo. Lakini Simba akishinda hiyo mechi ni kitu kikubwa, kwa sababu tunaamini na wao watakuwa wanaamini kwamba kwa usajili huu ule unyonge wetu ule uliokopo nyuma sasa umefikia wapi? Mwisho. Ehe. Kwa hiyo maana yake hiyo lazima iwe hivyo ulivyosema, wanapoingiza wachezaji wapya wanaingia kama underdog kwanza, kwa sababu wachezaji hawajazoea dabi, lakini pili yeye ndo anadaiwa alipe kisasi kwa sababu dabi imepoteza mvuto. Dabi huwa ni piga ni kupige, tumeshindwana tuna draw, lakini sasa kipimo sahihi ndio hichi hapa. Kwa hiyo maana yake wanaingia kama underdog, watakuwa na hofu, lakini kushinda kwao kutajenga tumaini jipya zaidi.
Sasa mimi nikushukuru sana MTILASON.
Asante.
Lolote la mwisho kwa wadau zako, mashabiki zako ambao wanakutazama hivi?
Mimi nawapenda sana mashabiki, nawapenda sana, na kikubwa napenda pia kuwashauri mashabiki na watazamaji wasiwe sana watu wa propaganda. Mpira mchezo wa wazi. Narudia tena, tuenda kuanza msimu mpya, tusiwe sana washabiki. Panapostahili kusemwa pasemwe, usikae kimya. Timu yako inapokosea sema hapa tunakosea. Shida kubwa tulionayo sisi Watanzania kwa ujumla ni kwamba timu ya mtu fulani, yani shabiki anapoona kilichotokea kikuwa sahihi lakini timu yangu imenufaika, yeye anashangilia asemi, si ndio? Lakini kitu kile kile kinapotokea kwenye timu yake yeye akapoteza, ndo anaongea sasa, anasema tulionewa. Ukitaka uenjoy vizuri mchezo wa mpira, kuwa mkweli kwamba hii mechi tumeshinda lakini hatukutakiwa tushinde, tumebebwa. Sawa? Kwamba ile red card aliyopewa mchezaji wangu ni sahihi. Sawa? Lakini ukiwa unasema kwamba red card ikija kwa mchezaji wangu nimeonewa, kwa mpinzani kienda red card hata kama sio sahihi, unasema hii ndio changamoto kubwa tunaona kwa mashabiki. Kwa mimi nawashauri kwa msimu huu tuwe wa kweli, tukiwa wa kweli kwenye mpira, mpira mchezo wa wazi. Kama mtu anastahili sifa, mpe sifa. Kama mtu anastahili kukosolewa, mkosoe, na huo ndio mpira. Lakini kuziba masikio au macho, kutoongelea uhalisia, kunaondoa ladha ya mchezo wa mpira. Ni hayo tu.
Sawa, hivyo ndivyo ambavyo tunavyomaliza leo na MTILASON, tukizungumzia kile ambacho kinachoendelea katika soka letu baada ya kutolewa kwenye michuano ya CHAN. Sasa tumerudi katika ligi yetu namba 5 kwa ubora barani Afrika, si ndivyo eh? Namba 5 kwa ubora. Sasa niwape tu habari wa Kenya, na nyinyi inabidi muendelee kwenye ligi yenu ambayo sijui kwenye viwango vya renki ni namba ngapi kwa sasa. Tutarudi kwenye ligi yetu ambayo ni bora zaidi, na kwa msimu huu Tunaona ushindani utakuwa ni mkubwa sana. Kuna timu hapa ilishusha wachezaji kama 10 hivi kutoka Nigeria. Umeona vitu kama hivyo. Kuna makocha Florent Ibenge, kuna Romain Folz, kuna kocha ambaye anaitwa Maximo KMC, lakini pia tunashuhudia kocha Fadlu Davids, wote hao wakipo kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo tumerudi kwenye business yetu na tunaendelea kufurahia soka letu. Hakuna ambacho tumekipoteza. Bila shaka pia umekuwa mfuatiliaji wetu kuweza kupata vipindi vingi vizuri na chambuzi mbalimbali, basi subscribe YouTube channel yetu ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Kitu ambacho naweza kuacha nacho inawezekana kwa uwezo ambao ameuonyesha kocha mkuu wa Kenya naye tukamwona katika ligi kuu Tanzania bara. Kuna vilabu vingi sana. Hivi yule kocha CV yake hivi alishai kufundisha kama kocha wa viungo? Ni huyu ambaye anamsoma Manchester United au ni wapi?
Beni, unamzungumzia Benni McCarthy eh? Benni McCarthy bwana ni kocha na profile kubwa. Ukiacha hiyo ya kufundisha michezo, yeye mwenyewe amecheza timu kubwa hizo Porto wapi. Kwa hiyo ni mchezaji mkubwa na experience kubwa. Hata miaka hiyo South Africa ambayo tunasikia sisi inasifiwa kwenye World Cup alikuwemo.
Tafuta ile CV vizuri. Kuna sehemu nishai kuisoma nimesahau. Alishai kuhusika kwenye benchi la Manchester United.
Ni sahihi na inawezekana hivyo kwa sababu pia ni kama nilivyoanza kusema, amecheza Uingereza pia, ni mchezaji mkubwa. Yaani ukimwongelea Benni McCarthy ni mchezaji mkubwa, sio kwa Afrika, kwa dunia. Kwa hiyo kufanya kazi huko ni moja ya jukumu lake la kawaida. Ni mchezaji mkubwa yeye mwenyewe akiucheza mpira na ni mchezaji mkubwa tegemezi pia wa South Africa. Kwenye
Wote bongo.
Aje ana kitu, na nimeona hata mwishoni ameingia kwenye hii vita ya Kenya na Tanzania ya kutupiana maneno, akajikuta naye ameingia kwa kurusha madongo na nini. Kwa hiyo naamini ni mwalimu ambaye nje pia ya mpira atachangamsha ligi. Yale akina Mwenye Hela yale ni mwalimu muongeaji pia. Kwa kama anakuja mpira anajua kufundisha, tumeona Kenya, lakini pia anaweza kuchangamsha mpira nje ya uwanja. Yeah.
Bado sitafute maneno mengi sana ya Kenya. Bwana, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii pale kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni J&R Mtita TV.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.